Naam, mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni Kurunzi, kipindi ambacho kinakujuza masuala mbalimbali ya kisiasa, lakini pia masuala ya uchumi, maendeleo kwa ujumla ya taifa unapata hapa. Mimi ni Ison Erasto na hapa niko na wageni kutoka ACT Wazalendo, akiwa ni Felix Kamugisha, mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia niko na mgeni kutoka chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, Musa Omar. Huu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Kinondoni. Na mada ambayo tunakwenda kuzungumzia, msikilizaji, ni pamoja na mtazamaji wa Mlimani TV, ni tathmini ya miaka miwili ya Rais Samia katika masuala ya siasa na maendeleo. Ndio mada ambayo tunakwenda kuizungumzia siku ya leo. Wageni wangu nimekwisha kuwatambulisha. Tunaanza hivi sasa. Nikujuze tu msikilizaji ambao unatufuatilia matangazo yetu, nikujuze tu kwamba unayo nafasi ya kutuma ujumbe kupitia nambari yetu studio 0736060706. Tuma ujumbe wako ukichangia mada ambayo tuko nayo hapa mezani. Tukianza na Felix Kamugisha, mada yetu ikiwa ni tathmini ya miaka miwili ya Rais Samia katika masuala ya siasa lakini pia na maendeleo. Kwa upande wako kama mwanachama wa ACT Wazalendo, tathmini ya siasa tangu Rais Samia aingie madarakani ikoje?
Moja, sisi vijana wa ACT Wazalendo tumetazama mambo kama mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu kwa maana alionyesha nia na utayari ya kupona majeraha kwa watu ambao walikuwa wameumizwa na awamu iliyopita.
Wewe.
Kwa hiyo kwa upekee, kwa hiyo la kuheshimu demokrasi, kuheshimu mifumo ya haki na sheria, tulimtazama na tuliona nia yake hiyo kwamba ana nia thabiti, lakini yako mambo ambayo yanafanya tumtazame kwa mtazamo mwingineo pia, kwa sababu ndani ya sisi ni ngumu sana kupata malaika. Ndani ya sisi ni ngumu kupata malaika. Mama aliingia madarakani tarehe 19 2021,
Wewe.
ghafla tukaona wamachinga wakabomolewa vibanda vyao, tukaambiwa jiji linasafishwe. Vijana wale ambao walikuwa wanajipatia riziki, walikuwa wanakidhi maisha yao kwa kipato kidogo ambacho wanakipata kwa biashara ambayo wanafanya ya umachinga ambao wao wamejiajiri. Kwa hiyo mama akasema hapana, nendeni maeneo maalum, tokeni katika maeneo. Na tunajua nature ya biashara hizi za umachinga ni biashara ambazo zinahitaji wao wafuate watu na wala sio watu wafuate.
Wow.
Kwa hiyo ikatupa ukakasi, lakini tukarejea na tukakumbuka kwamba ndani ya sisi huwezi kumpata malaika. Ghafla tukaona ongezeko la matendo ya uhalifu, kwa maana vijana ambao walikuwa hawana ajira kutumia njia ambayo sio sahihi kujipatia kipato. Serikali ya sisi mwenyewe inawaita panyarodi, lakini sisi tunasema si jina jema sana. Hakuna mzazi ambaye anazaa mtoto awe panyarodi, hakuna. Lakini chanzo chimbuko la uhalifu kwa vijana ni ukosefu wa ajira. Walijikita katika hayo matendo na ilikuwa kwa kasi kubwa sana. Kama itakumbuka tarehe 14 Novemba mwaka jana, sisi wenyewe tulikuwa wahanga tuliweza kumpoteza kijana mwenzetu Maria Mabaso, alikuwa mkazi mkali akavamiwa na vitu kama hivyo, lakini matendo haya bado hayakupatiwa kikomo, ilikuwa inaenda ndio huku machanuka bado mpaka navyoongea hapa mimi na wewe. Juzi kata ya Mtanganawe kuna kijana kavamiwa kafanya mambo ya kweli ufuasi Boko, tulipata taarifa pia mambo hayo. Kwa hiyo jitihada ama juhudi za kudhibiti matendo ya uhalifu kwa mama.
Tukaona mtihani, tukaona kuna mwanya katika eneo hilo bado liko wazi, lakini tukaona ama tukapitia mahali ambapo tunaipitia sasa ya mfumuko wa bei wa vyakula, nafaka zimepanda sana, hazishikiki.
Oh, yeah.
Miaka miwili iliyopita unga ambao tulikuwa na shilingi 1,000 sasa ni 2,000. Mchele ambao tulikuwa tukinunua shilingi 1,500 sasa ni shilingi 3,000. Maharage ambao tulikuwa tunanunua shilingi 2,000 sasa ni 4,000. Hivi ni bidhaa ambazo namlenga yule Mtanzania wa chini kabisa ambaye kwenye kura yake utazungumzia unga, mchele, maharage, mafuta, sukari, ni vitu ambavyo vinamzunguka katika mlo wake. Tukaona bado na mpaka sasa hakuna jitihada ama juhudi zilizofanywa katika kuwapunguzia wananchi ugumu wa hali. Lakini tunashuhudia sasa matumizi mabaya ya fedha za umma, yale ambayo tuliyakataa, yale ambayo tulisema bwana samahani, kwa sababu si vizuri sana kusema mtu ambaye hawezi kujitetea. Sisi chama chetu ni chama ambacho kinaamini sana katika misingi mojawapo ndoto, lakini tuyale tuliyakataa kwa awamu iliyopita Mheshimiwa hayati Magufuli.
Yeah.
Anapita tu anaenda tu masokoni, anaenda mtaani, mara anatoa hela 500, 10,000, si ndio? Lakini tumeyaona sasa kwa mama. Kila goli likipatikana ngalinunua kwa shilingi milioni 500. Ni fedha za umma zinatumika kwenye matumizi ambayo sio rasmi. Sasa ewa ndugu yangu,
Nakuelewa, lakini pia napata mkanganyiko. Malizia kuelezea.
ukienda pale Manzese mtaa wa kwa fisi, maisha ya pale ni ya dhiki, sio maskini ni ziki. He was the great divided God moja. Sukari watu mlemo wangu wa kututiwa. Unajiuliza namwona Msigwa anapeleka mtu watano moja tisa nazo. Wapo watu ambao wao na wana hitabu zile ambazo zina uongozi wao, zinatoa pato na wale ambao wanafanya shughuli wanatimiza wajibu wao. Ni fedha za umma, matumizi haya tuliyakataa. Tulimsema hayati Magufuli kwamba hapana, si sahihi, na iwa hivi hivi na tumsema mama, hapana, si sahihi. Kwa hiyo kwa miaka hii mama kwenye democracy yes, ameonyesha nia ya kuheshimu haki, kuheshimu sheria, amekuwa na utayari wa kuponya watu majeraha katika nafuu zake. Lakini katika mambo ambayo vijana tulipitishwa katika maumivu makubwa, wamachinga ubomoaji wao vibanda vya riziki. Usisahau wapo tozo za Mwigulu Nchemba, tukapewa tozo hapa mpaka vichwa vikawa vinatuuma. Tumepewa tozo za elektroniki na maana ya simu. Kwa sisi ambao ni wapangaji tumepewa tozo za kupanga. Mama iko kimya, lakini yeye ndo anabariki.
Kuhusu suala la tozo, serikali ilijaribu kufanya baadhi ya taratibu kuhakikisha kwamba inabadili, na ilifika mahali waziri yeye mwenyewe alitoa tamko kwamba kuna mahali aliona serikali ilikosea na wakapunguza kiasi cha tozo kwenye hiyo miamala. Lakini pia ukizungumzia suala la ili la vitendo vya uhalifu, ni kweli imekuwa ni tendo ambalo limegusa hata sisi pia mwanahabari mwenzetu mahali ambapo kweli kama ulivyoweza kumzungumzia, lakini hii kitu imekuwa ikijitokeza hata kwa awamu zilizopita, lakini pia wakati wa mama imekuja kujitokeza na vyombo vya ulinzi na usalama, polisi walijitahidi kwa kadri wanavyoweza kuhakikisha wanadhibiti swala, na mpaka hivi sasa kwa kiasi fulani pasi na shaka imepungua. Na uzuri ni kwamba wakati huko nyuma ilikuwa mikoa tofauti, Arusha huko utasikia, Mbeya kule Wakorea weusi, lakini hivi sasa ilikuwa ni hapa mkoa wa Dar es Salaam, na vyombo vya ulinzi na usalama vikachukua hatua kuhakikisha kwamba hii, huoni kama mama alisaidia, alifanya baadhi ya njia na mikakati kwa ajili ya kutokomeza hawa vijana ambao umezungumza kwamba ni ukosefu wa ajira?
Chiloko kuuliza swali, unaishi Dar es Salaam vipi? Lakini mimi ni mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam. Nimekwambia juzi nilikuwa kata ya Makangarawe, jimbo la Temeke, kijana kule anajiuliwa. Hivi vitendo vya uhalifu havijakoma, bado watu wanaumizwa na bado hadi leo tunapoteza vijana wenzetu. Mwaka jana polisi walitumia nguvu sana Tandika, waliua vijana wawili mwezi wa 10 ambao si wahusika wa matendo haya. Jimbo la Ukonga, kata ya Manyui, waliua kijana mmoja ambaye si mhusika wa matendo haya. Nguvu yatumika kuliko weledi na ufanisi inaacha majonzi kwa jamii. Hii yote ni zao la ukosefu wa ajira. Miaka miwili ya mama tumeshuhudia mmomonyoko wa maadili kwa kasi kubwa sana ndani ya taifa letu. Juzi kati nilisema kwamba kila sehemu ya jiji la Dar es Salaam kuna vinangono, kuna nyumba zinazofanya biashara na imekuwa jambo la kawaida, na madiwani wa sisi, askari kata ni watu ambao wanaenda kuchukua posho katika hizo nyumba. Akumbusha nane wanyama kuna vyumba takika vipo vimejengwa, polisi wanajua, polisi wanalinda, ni jambo la kawaida. Juzi Buguruni Malapa, Buguruni Malapa, jimbo la Segerea, vijana wanaofanya wanahusisha na mambo ya jinsia moja wanasherehekea birthday ya hadharani, sio? Unaelewa?
Nakuelewa.
Yaani ukitaka nitazame mama kwangu wa miaka hii miwili na mtazama kwa haya ninayoyaona, yaani siwezi kumtazama kwa mengineyo. Nimekwambia tunaweza kwa mkweli na mwazi kabisa, demokrasi na haki, sheria, kuonyesha nia ya maridhiano, kutibu watu vidonda waliojeruhiwa katika awamu iliyopita. Ndio kwambia safi. Na haya pia kubali ndio ambayo yapo, kwa sababu sisi tuko navyo mtaani, kwa ndo machinga wa kubomolewa vibanda
Ni kweli.
walibomolewa, panyarodi hawaendi na kurudi, hawaendi na kurudi kwa bake.
Ni kweli vitendo ambavyo vimetokea.
Mfumuko wa bei wa bidhaa haupo,
Labda kwenye tukija kwenye mfumuko wa bei, pia hapo umenikumbusha, tukija kuzungumzia mfumuko wa bei, mwanzoni kabisa wakati mfumuko unaanza kupaa, miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zimetajwa ni vita vya Ukraine, ambavyo imepelekea kwa mafuta kupaa, jambo ambalo likapelekea mfumuko wa bei kupaa au pia nchini kupaa.
tozo tunazo.
Hii labda wewe huioni kama sababu toshelevu kabisa ya mfumuko wa bei kupaa nchini?
Tuliambiwa vita vya Ukraine nakubali, tuliambiwa kuhusu COVID nakubali,
Na nikukumbushe tu kwamba sio tu nchi ya Tanzania pekee, Kenya ukienda maisha yako juu. Labda nizungumzie hii.
na nakwambia nakuelewa. Tunazungumzia sababu ambazo tunaambiwa na tuliambiwa bungeni, tuliambiwa vita vya Ukraine, tuliambiwa kuhusu ugonjwa wa COVID, tunakubali, lakini tunachohoji na kujali, hatuoni juhudi za dhati za serikali katika kuyakabili haya. Matumizi ya serikali bado yapo vile vile. Wangu kwa mfano, tuna taarifa ya BOT ya benki yetu, si ndio, ya Novemba 22 mwaka 2022. Kikwete, Mheshimiwa mstaafu Rais Kikwete, mpaka anaingia na anatoka madarakani, deni la nje lilikuwa trilioni 33.2, deni la ndani 7.9 trilioni. Hayati Magufuli deni la nje 24.4, deni la ndani 16.1 t kwa miaka yake 2015 mpaka Machi 21. Mama Samia Mama Samia.
Rais Samia.
Machi 21 mpaka Novemba 22 deni la ndani ni 27.5, deni la nje ni 27.5, deni la ndani ni 26.6. Total ni 54.1. Mwaka juzi Mwigulu Nchemba amekopa, anaendelea kukopa.
Mmoja. Bwana Omar, unacheka pengine.
Ni deni letu, ni deni letu. Yule bwana speaker, no, hapana, bwana Ndugai hapa alijilipua akatueleza, akatuibia siri bwana, nchi itakuja kupigwa mnada. Aliyaona yaliyopo sirini yanayofanyika.
Mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huyu ni Felix Kamugisha, mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam, kutokea chama cha ACT Wazalendo. Nikujuze tu kwamba hii ni Kurunzi na hapa tuko na mada ambayo inasema tathmini ya miaka miwili ya Rais Samia katika masuala ya siasa na maendeleo. Nambari yetu ya kuchangia mada mezani ni 0736060706. Tuma ujumbe wako ukichangia mada mezani. Bwana Omar, ulikuwa una akizungumza Felix unacheka. Pengine ukianza na tathmini ya siasa kwa upande wako, miaka miwili ya mama unaizungumzia?
Kwanza mimi nikushukuru mimi mwanahabari ya iseme nikutakia heri ya mwaka mpya, sababu mara ya mwisho kukanyaga hapa ilikuwa mwaka jana, of course mwezi wa 9, na tukuonana tena mpaka tukakutana leo. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, sisi tukutana pamoja na kuweza kudiscuss au kuzungumza kwa mapana namna gani taifa letu linavyokwenda. Lakini taifa haliwezi kwenda pasipokuwa na kiongozi ambaye alituongoza. Nilikuwa nafuatilia hapa, nilikuwa nacheka, kwa maana ndugu yangu Felix, kaka yangu hapa, amegusia sehemu ya machinga, amegusia sehemu ya panya rodi, lakini mfumuko wa bei, matumizi mabaya ya fedha, mpaka kugusia hii motisha mama anayotoa ya milioni 5 kwa kila goli, ambayo Felix ingebidi ajue tu uwanja wa Taifa una utaratibu na kuna viingilio pato unaingilia, lakini yale mapato yanaogawanywa, hapo mapato yanaenda serikali kuu kwa utaratibu ambao umewekwa, hapo mapato yanaenda TFF, hapo mapato yanaenda kwa vilabu vile vya kucheza mpira. Kwa hiyo inawezekana ukaona labda mama anatoa ili kutoa kwake ya ile ile kutoka pale, yeye ndio anawapa motisha wale ambao wameitafuta kwa jasho lake. Hiyo hapo usiseme matumizi mabaya, labda useme hela kaitoa hela ambayo mtoto kwenda shule au kulipia watoto ada, tukasema hapana kitu kama hiko. Lakini pia pamoja na hivyo, mimi nafikiri tuliona katika mazingira ambayo mama amepokea nchi mama amepokea katika mazingira magumu kidogo ambayo Watanzania kwetu haijawahi kutokea, kwamba rais aliye madarakani na anapoteza uhai au anafariki, alafu anatokea mwingine anachukua kile kiti na nchi imekuwa imestabilize vizuri na inaenda vizuri pasipokuwa na mvutano katika kabila, dini wala wa siasa. Kwa hiyo kwanza moja ilibidi tumpongeze hapo mama tu. Alafu haya mengine ni yapo kwa utaratibu ambao utafanya. Kwa hiyo utaona tarehe 19 mwezi wa 3 2021 kama alivyosema ndugu yangu, na kweli amesema kweli, wala kuficha tarehe na mwezi na mpaka mwaka. Lakini yapo mambo ambayo mama ameyafanya. Nyote mtakuwa mashahidi kama mwanahabari uliona. Profesa Jaji Ibrahimu, nafikiri Ibrahimu Hamis Juma anamwapisha mama. Lakini baada ya mama kiapo cha kuapa alisema ataonyesha nini kwanza? Demokrasia. Kwamba atampa huru kila mmoja aseme. Na ndio maana leo nimekaa na ndugu yangu tunasema pamoja. Lakini tukija miaka miwili ya Mheshimiwa Rais, tusiwe tu tuna base upande mmoja wa kusema rais haba akafanya hiki afanya hiki. Tuwe tu wa kweli kuonyesha vile vinavyofanyika vinavyoonekana. Ukiangalia swala la ajira, nyinyi mtakuwa mashahidi. Bwana mkubwa, sijajua chuo umeweza mwaka gani. Mimi 2014 nimeweza degree ya kwanza, 2017 nimeweza degree ya pili. Toka kipindi kile kama ili ajira kusainiwa kwa ajira, nyinyi mtakuwa mashahidi, ilikuwa hakuna. Lakini mama kaingia tukafungua kasaini ajira after laki tano, no, 57,000 ajira. Na juzi tumeona Ile taasisi ya TIC 21,000 ajira imetoa. Sasa lakini pia tumeona kingine juzi tena kuna uzinduzi umefanyika BBT ya Wizara ya Kilimo. Takribani wanafunzi kwa takribani vijana ngapi? Vijana 30,000 sikosei. Vijana milioni 3 wameenda katika ule mfumo. Sasa ukisema swala la ajira mama kalibana, unajua unarudi kwa takwimu za kusema kwa nini kalibana. Lakini utaona hapa TIC imetoa ajira 21,000, lakini mama kaja toka saini ajira ambayo ni 57,000 katoa vibali vya ajira. Kwa hiyo watu vijana wengi sasa wapo katika ajira. Swala la ajira wala sio kipaumbele sasa hivi. Swala la ajira sasa mama kila siku anatoa ajira. Na sasa hivi tupo hapa kuna watu wanafanyia usaili wa ajira za jeshi. Juzi kasaini tena. Kama mwenyewe JWTZ imetangaza. Sasa ajira gani mama atakatoa? Lakini tukija katika mpango wa elimu, umeona mama amefuta ada kuanzia primary, secondary mpaka form 6 sasa hivi. Lakini na juzi ni mashahidi tena elimu kwa katika vyombo vya habari alikwenda kuongea Tairiso. Bunge lilikuwa laki 8,500. Lakini mama ameongeza amefika 10,000. Si ndio?
Ndio.
Naona kubali mwenyewe anasema 10,000. Kwa hiyo utaona jinsi gani kwamba mama anajitahidi kusukuma taifa, lakini kwa kuangalia kila sehemu anagusa. Umeona uboreshaji wa mazingira ya kufundishia. Mazingira ya kufundishia sasa yameboreshwa, yamekuwa tofauti. Tumeona sasa hivi walimu wana mfumo wa kutumia hivi vinini visambuzi ambayo nasema vinini ambayo vimetoka vingine vinaitwa vinini iPad. Yaani yote vishikwambi yote kuonyesha namna gani anaweza kusukuma taifa kwa kushirikiana kwa pamoja. Lakini ukienda mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, mama ameongeza kutoka kiasi ambacho hapo nilikuwa nimesema mikopo ya elimu ya juu, nilisema kwa ile ya kujikimu ambayo kwa 8,500 ikaongeza mpaka kufika 10,000. Kwa hiyo utaona jinsi gani mama alijitahidi kukimbia na kuendana na mfumo ambayo anataka kuendana nayo na kuangalia taifa alifikisha wapi. Lakini elimu ya ufundi, nyinyi mashahidi na nyinyi mnazunguka katika mikoa yote Tanzania bara na visiwani, mmeona kila wilaya anajenga vyuo vya VETA. Lakini ukitoa vyuo vya VETA, vipo vyuo vya elimu ya kati anavijenga. Sasa tuje hatua nyingine, nikiona ndugu yangu mmoja kuongea swala machinga, ingawa mama alikuwa anawasaidia kuwatoa mazingira sio sahihi, kuweka mazingira sahihi na kuwaboreshea vitu miundombinu kama vile vyoo na vitu vya msingi. Lakini hata hapa Nyarodi tuseme kiuhalisia hawakuwepo kipindi mama tukaingia, walikuwepo nyuma kipindi mama hata hajaingia iko makamu wa rais. Kwa hiyo lakini hata kipindi mama hata kuwa makamu wa rais hapa Nyarodi walikuwepo. Kama utaangalia hapa Dar es Salaam tunaita Panya Road, lakini Tanga wanaitwa watoto wa shetani. Huu takriban mwaka 10 mwaka 15 mimi najua. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao upo tu. Ni namna gani ya kutengeneza system nzuri kuweza kukabiliana na hii janga. Lakini naamini kwa janga limepungua kwa asilimia zote. Hata hizi takwimu wanazitoa hapa, hizi takwimu ni vyombo vya dola na kutoa hizi takwimu. Yeye anaweza akathibitisha vipi kama yule aliyeuawa si yeye au yeye? Lakini mfumuko wa bei katika
Nataka kusema sawa, ni sawa unachokizungumzia kwenye takwimu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni waziwazi. Kwa mfano Maria Baso.
kama
Maria Baso ni kitu ambacho kilikuwa ni wazi wazi kabisa.
Maria Baso kilikuwa wazi kivipi? Labda unaambia wazi kivipi labda?
Alikuwa nyumbani kavamiwa, kavamiwa nyumbani, ameuawa nyumbani. Sawa, Ya akauawa na Panya Road nyumbani.
Na Panya Road.
Chumba kinaonekana kabisa
Ndio huyo alioa Kawe.
ya ni kitu ambacho kilikuwa
Lakini iko nakubaliana nacho, na mimi taifa lisikitisha sana.
Na
Kwa sababu hata kitu alichokifanya cha kinyama kwa pia. Lakini tuliona jeshi la polisi kazi walioifanya. Na muda mwingine hata jeshi la polisi likiwapata wale watu si kitu sahihi kwa usiri kutangaza kwa tumewapata watu wafanya kitendo hiki kitendo hiki. Upo utaratibu ambao ni wanatumia kutoa taarifa kwa wahusika wao. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaka, kama wewe mwanahabari ukitaka taarifa ile unaweza kwenda kuipata, hata bwana angetaka pale mwenyekiti wangu angefika pale angepata hiyo taarifa. Lakini kujua kuielezea hapa kama tunalikosoa, hatumkosoi, tunaweza kumkosoa mama kwa sababu mama ndio head of the state. Lakini wala jeshi la polisi na utaratibu wake wafanye kazi zake ambao mimi siwezi kumuongelea kwa sababu sina mamlaka hayo na si msemaji wa jeshi la polisi.
Sasa
Mfumuko wa bei hii tukubaliane, kila mwaka au kila miaka katika taifa lazima kitatokea kitu kimoja ambacho kitakuwa kidogo kitashika hatamu. Mimi nafikiri ndo kipindi hiki cha mwaka hii hapa, mwaka huu 2023 ndio mfumuko wa bei uliotokeza, ambao mweza mwaka jana 2022 mwaka 2023. Lakini tunapoelekea kwenda kumaliza. Mtakumbuka kupanda kwa bei ya mafuta.
Mama alipambana mpaka bei ya mafuta ikarudi, ilikuwa kwa 3200, lakini irudi mpaka 2800. Na hapa juzi imesogea tena 2900, lakini anapambana kila sehemu nyingine 2920, nyingine 2900, kwamba bei ile anapambana nayo kurudisha kukidhi matakwa ya Tanzania jinsi gani wanavyoishi. Matumizi mabaya ya fedha nilielezea mwanzoni. Kila sehemu kuna utaratibu wake. Hapa chuoni mwanafunzi wa kwanza, first student, una utaratibu wa kupewa tuzo. Sasa yale matumizi mabaya ya fedha kwa mkuu wa chuo.
Hapana, ni sehemu ya pongezi.
Basi sehemu ya pongezi, basi ndio tukija katika mpira labda sehemu ya pongezi ambao mama akatumia kupongeza vijana wake ambao wanaisimamia taifa. Na tumeona vijana toka wanapata pongezi hiyo, umeona sasa hivi Simba juzi amemfunga mtu bao 7, Yanga amemfunga mtu bao 2, lakini Yanga ameingia katika shirikisho, Simba ameingia katika klabu bingwa. Yaani yote ni kwamba mama jinsi gani anavyoongoza taifa kwa kushirikiana na kila mmoja. Kama kwamba fursa hao kwamba demokrasia aseme, basi mama kafanya demokrasia basi katika michezo. Endelee.
Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Kurunzi. Nikujuze tu kwamba unayo nafasi ya kutuma ujumbe kupitia nambari yetu hapa studio 0736060706. Wakati mada mezani ambayo tunaijadili sasa ni tathmini ya miaka miwili ya Rais Samia katika masuala ya siasa na maendeleo. Tukirejea kwako Felix, tukirejea kwako
Na kuna mambo kidogo ninaweke sawa kidogo
Bernard.
kwa ndugu yangu Homar. Moja kuhusu ajira, tupa data kwa vijana 54,000 57,000 wahitimu kwa mwaka, wahitimu kwa mwaka ni 800,000, zaidi ya laki
Sasa
Nine.
wanaohitimu. Chukua 57, sio ndio?
Yeah, nakuelewa.
Linganisha, hao ni wahitimu vijana kutoka vyuoni, lakini kuna vijana ambao wako mtaani, ambao hawana mitaji, ambao wameamua kujiajiri, wameamua kuanzisha biashara zao hizo za wamachinga, ambao tukawatoa tukawaambia bwana tu amesema mama anawapeleka sehemu sahihi zaidi. Sehemu sahihi ipi kwa machinga ambao hakuna mfanyabiashara? Yaani sehemu sahihi kwa machinga ni sehemu yenye mkusanyiko wa watu, wa wateja. Kama hakuna wateja kwake sio sehemu sahihi, hata kama hiyo sehemu iwe ni ghorofa nzuri lililojengwa kwa malumalu na kadhalika, ila kama hakuna wateja kwa machinga, hiyo kwake sio sehemu sahihi. Kwa machinga ndugu yangu, wako mpaka Maka, wako wa machinga, si tunaelewana?
Unafanya Omar yake.
Ndio asili ya kazi ya biashara, yaani biashara yao inawataka wao wawafate watu. Lakini unapotatua tatizo, hakikisha ile njia unaoitumia haizalishi tatizo lingine. Tatizo sio tatizo, namna ya kulitatua tatizo ndiyo kuna tatizo. Na hapo ndio inahitaji weledi na utashi wa kiongozi. Ukisema hawa watoke hapa, basi kuwe kuna sehemu sahihi ambao umeandalia mazingira sahihi rafiki ya kuwepo. Kwa kama unawatoa hapa, sehemu unaopeleka sio sahihi, bado hujatatua tatizo, utazalisha tatizo kwao. Kupanga ni kuchagua. Situelewana? Kwa hiyo sisi hoja yetu ni kwamba bomoa bomoa ya wamachinga halikuwa katika fikra nzuri ukitazama mazingira yetu. Yaani tunachokifanya sisi ni lazima kiendane pia na mazingira yetu na watu wetu, na taratibu tunaweza tukawabadilisha. Hilo la kwanza la ajira, vijana 800,000 lakini ajira kutoka 54. Anazungumza kuhusu fedha za matumizi mabaya
labda kidogo samahani, 54 jumlisha 21,000 jumlisha milioni 3 ajira kwa mwaka huo mmoja. Wanaomaliza chuo wako ngapi? Umesema
Amezungumza kwamba wanaomaliza kwa mwaka wanaohitimu chuo ni 800,000.
zaidi ya 800,000.
Zaidi ya 800,000. Lakini ajira ambazo zilikuwa imetolewa mpaka sasa akazungumza kwamba ni 50 na
57,000.
Alafu mwaka mmoja 57,000, akaja tena mwaka huo akatoa 21,000, na mwaka huo tena akatoa ajira milioni 3. Ndio hao vijana wameenda katika BBT. Beta gani? Beta team.
Build better
Tusichanganye. Unazozungumzia BBT, vijana milioni
3.
3. Unapozungumzia na hebu ajira ambao wameajiriwa rasmi ambao ni 57 na shida ngapi? Shida
57, 21, lakini kaja kuzungumzia milioni 3.
wafanyakazi wetu tu, watumishi wa umma, sidhani kwamba hata milioni hiyo unafika, sidhani. Kwa hiyo sisi wazungumzia ajira rasmi. Hii BBT ni program ambayo imekuja ya kuwakomboa vijana ambao hawana ajira na bado wao wameingia kwenye mfumo kwa ajili. Kuna program nyingi wanaongea Mheshimiwa Bashe juzi kwenda kwenye ile training na nini kimakundi ni kama mikopo ya halmashauri ya 10%.
Na hapo hapo mwenyekiti
Na mimi kipaumbele cha hawa ni UVC. Kipaumbele cha hii program, kipaumbele itakuja. Una kadi ya CCM? Kwa nini? Nisikilize. No, nisikilize. Sisi tunasaidia vijana kwenye mikopo ya halmashauri 10% kabisa kabisa. Tunakuta kikundi cha vijana, unawapa taaluma kwenda kusajili kikundi, katiba na kadhalika. Inafika hatua ya kwenda kupata
Kopo.
mkopo, wanaambiwa waambatanishe na kadi za UVCCM. Mkurugenzi wa Kinondoni, sitaki kumtaja jina, aliagiza hilo. Hatuisemi kwa bahati mbaya. Ni ndio maana nikasema sisi tuko mitaani, sisi tunayasema yale ambayo tunaishi nayo, tunayaona, tunayasikia, tuna uhakika nao. Pesa za ovyo, matumizi ya ovyo. Hii milioni 5 ambaye kiongozi amesema ni fedha ambazo pale kwenye taifa kuna mapato, kwa hiyo niseme mapato ambayo mama katoa. Nafikiri angesema BOT, ingetueleza Wizara ya Michezo, ingetuambia TFF watufanyia wema huo, tungeelewa. Hizi ni fedha za wananchi wa Tanzania, ni fedha za umma. Tunachosema sisi, pesa hizi kupeleka kwa watu wale ambao wanatimiza wajibu wao na majukumu yao na vipato vyao, hali ya kwamba kuna watu wanakosa hata mlo mmoja, sio sawa. Sasa unanielewa?
Na
Yaani hii pesa basi iende kwa mama ambaye yupo kata Kiburugwa, Mbagala, apate mlo, basi kakamwezeshe tu.
sawa mmoja, sawa sawa, tutarejea. Na mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio, niombe tu tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea basi tutajikita kunako masuala ya demokrasia. Hapa tuliweza kuzungumzia swala la demokrasia, basi tutajikita hapo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea basi tutaenda moja kwa moja kunako demokrasia. Na mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio, mawimbi ya 106.5, namba zenye mamlaka ya kukita spika yako. Hatimaye tumeweza kurejea tena na kipindi hewani ni Kurunzi. Mimi ni Ison Elston, niko na wageni hapa kutoka ACT Wazalendo akiwa ni Felix Kamugisha, lakini pia Omar Musa Omar kutoka CCM Chama cha Mapinduzi. Na mada ambayo tunaendelea nayo hivi sasa, kama ndo kwanza unafungua redio yako au kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia kupitia Mlimani TV, hii ni Mada ni tathmini ya miaka miwili ya Rais Samia katika masuala ya siasa na maendeleo. Na nimekuahidi kwamba tukirejea basi tunakwenda moja kwa moja kunako masuala ya demokrasia. Tarehe 5 Machi 2022 Rais Samia alimkaribisha Freeman Mbowe, kiongozi kinara katika vyama vya upinzani. Niseme kiongozi kinara katika moja ya vyama vya upinzani, maana nimezungumza hivi umeanza kutabasamu Bwana Felix Kamugisha. Okay, lakini tarehe 8 mwezi wa 3 2023, siku ya maadhimisho ya wanawake duniani, lakini pia tulimwona Rais Samia akihudhuria katika mkutano wa BAWACHA, Baraza la Wanawake Chadema, na pale akaweza kuzungumza mambo mbalimbali. Tukiachana na tutakuja kuzungumzia swala la katiba, lakini hii swala tu la maridhiano, kwako wewe Bwana Musa Omar, ulichukuliaje wewe kama mwanachama wa CCM?
Sisi kwanza, chama chochote cha kisiasa kile hakiwezi kufanya siasa kama hautakuwa kuna mahusiano mazuri na chama ambacho kinapambana nacho au kinashindana nacho. Utaona uongozi shirikishi. Rais wa awamu ya sita tangu kuingia kwake madarakani amedhihirisha kwa vyombo vya habari, wazee, vijana, vyama vya kisiasa. Na ndio maana hata wamesema tarehe 5 kiongozi wa chama cha upinzani ambaye ni Freeman Mbowe alimwalika Ikulu na akaenda kusema mambo wanaweza kusema wao wamezungumza wao, ambayo mimi na wewe tunaona kama vile ameenda kuzungumza utaratibu wa Mheshimiwa Rais. Mtu akimtaka kumwalika Ikulu akamwongeza, au ukitaka kuna utaratibu wa kuomba, basi aliomba akaenda kazungumza naye. Lakini utaona tu demokrasia jinsi gani ilivyokuwa pana. Sasa hivi umeona Mheshimiwa Rais toka amesema vyama vya upinzani au wakutaka kufanya siasa, fanya siasa, tumeona. Na hapa Dar es Salaam tunafahamu, tunaona juzi kati baada ya kusema tu Mheshimiwa Rais, baada ya siku moja ile ile watu wakaandika barua kwa ofisi kuomba na muda wa kufanya hivi na nafasi ya kufanya hivyo, watu wakafanya mkutano. Tunaona wamefanya pale Ubungo, wamefanya kule Kibamba hawa Chadema. Lakini utaona demokrasia nyingine ambayo kubwa watu wengi hawakuidhania na wengine walicriticize kujua kama mama kule anaweza kaenda siku ya tarehe 8, siku ya wanawake, ambayo chama cha Chadema kilivyoomba Mheshimiwa Rais aje kuwa mgeni rasmi. Yeye alienda kama rais, lakini alienda kutokana na shughuli ile na event ile, kwamba ile ni event ya wanawake. Na tumeona kati ya maneno aliyoongea, ameongea nao kama wanawake wenzake, lakini ameongea nao kama wanao, lakini ameongea nao wengine kama wadogo zake. Hakuna picha iliyoonyesha kana kwamba pale kuna mtu ameongea kama rais ametuforce hiki, kwamba ametumia nafasi yake ya urais, lakini ametumia utu aliyekuwa nao kuzungumza naye. Kwa hiyo utaona hii demokrasia aliyesema yeye kwa mapana kwamba demokrasia ambayo kwa huyu chama cha Chadema wafanye majukumu yao, ACT Wazalendo wafanye majukumu yao, CUF wafanye majukumu yao, na CCM tufanye majukumu yetu. Lakini asitokee miongoni mwa mmoja kuanza kumkashifu mwenzake na kumpa maneno ambayo si mazuri, kama anaweza kusema maneno ya matusi ambaye tayari alisema usifike hatua kufika hatua ya kwanza kuongelea na maneno yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo demokrasia ndio ajiachia kwamba demokrasia kila mtu atimize majukumu yake kwa nafasi yake na kwa muda wake. Yeah.
Ndio tutakuja kwako Felix Kamugisha, maana muda unatuacha kweli kweli. Alizungumzia suala la katiba alipokuwa amehudhuria katika mkutano huo tarehe 8. Lakini mbali na kuzungumzia suala la katiba, aliwapongeza wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA. Lakini isitoshe tu kuzungumza siku hiyo, pia siku ya kuadhimisha miaka miwili ya Rais Samia ambayo ilikuwa imeandaliwa na wanawake, pia alilizungumza tena siku ya Jumapili. Jumapili iliyopita alilizungumza tena akiwapongeza na akawataka vyama vingine ACT Wazalendo na vyama vingine kufanya hicho kitendo. Kwa upande wako, kitendo cha kupeleka pale kwenye ule mkutano kama mgeni rasmi, mimi kama ACT Wazalendo mlichukuliaje?
Kwanza sisi awali kabisa mwanzo nilisema kwenye demokrasi tunampongeza rais kwa sababu ameonyesha nia na ameonyesha kwamba ana dhamira madhubuti ya kuheshimu misingi ya haki na sheria katika nchi, na ameonyesha utayari wa kuwatibu watu majeraha ambao walikuwa wamejeruhiwa na awamu iliyopita. Kwa hiyo katika hilo nikasema Kwamba tunampongeza, lakini mashaka na wasiwasi wetu ni kwamba ni ngumu kupata malaika ndani ya CCM. Hilo ndio nilisema. Kwa hiyo kwenda kwenye mkutano wa Bavicha ni jema, lakini demokrasi pia haipimwi kwa matukio. Tutofautishe neno demokrasi kwa upana wake na utafsiri wake na matukio.
Okay, tukija kuzungumzia swala la katiba, siku hiyo hiyo ambayo amehudhuria katika mkutano huo wa Bawacha, Bawacha alizungumzia swala la katiba baada ya mwenyekiti Freeman Mbowe kuzungumza kudai katiba mpya, na akazungumzia kwamba Chama cha Mapinduzi kimeridhia, na yeye kama rais basi watateua kamati ambayo itakwenda kusimamia swala la katiba mpya. Ninyi kama vyama vya upinzani mlichukuliaje pia hili?
Kwa mfano sisi ACT Wazalendo, na neke kumbukumbu vizuri hapa, wakati kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe akiwa mwenyekiti wa TCD, Tanzania Center for Democracy, kikao cha Dodoma kile ambacho kila chama kilipeleka maombi yao, sio, na kilienda na ajenda zake. Kiongozi wetu sisi tulikuwa na ajenda 4 za chama, lakini kiongozi wetu aliongea pale akimwambia Mheshimiwa Rais kwamba hatuwezi tukayajadili haya wakati mwenzetu yuko ndani, tunaomba ufanye wema, hebu tu umhurumie. Alikuwa akimaanisha ndugu mwenyekiti wa Chadema. Nakumbuka ni mama atajibu akasema, mtaka nyingi na saba upata wingi msiba. Kilichofuata baada ya hapo tuliona taratibu zinakwenda na hatimaye Mheshimiwa Mbowe akaachiwa kuwa huru. Na sisi ACT Wazalendo tuliwasilisha mapendekezo yetu kwa kikosi kazi, maoni yetu, katiba, tume, muundo wake. Tuliwasilisha ishu ya jeshi ya polisi kutoka kwa police force kwenda kwenye police service, muundo wake uweje, yote tumekabidhi. Ni chama pekee ambacho tumekabidhi faili la kutosha. Yaani hata hawa ndugu zetu watawala wenyewe hata pepa mbili hazifiki, lakini sisi tumekabidhi faili la kutosha, tukionyesha kipi kianze, kipi kifanyike, muda na wakati. Ili la mikutano ya hadhara, ili la jeshi la polisi, na kuelekea kupata katiba, mchakato wa upatikanaji wa katiba, tume huru. Na tuongea sana kuhusu mambo ya tume huru. Unafahamu mko mwaka jana tulikuwa na operation tume huru kuelekea katiba mpya. Wenzetu wengi hawakutuelewa nini ambacho tunamaanisha. Wengine wanasema hao wanataka tume huru, wanataka katiba mpya, wanataka. Lakini sasa tunashukuru tunafika kwa pamoja, tunaimba nyimbo moja. Sisi tulitazama mchakato wa katiba ni mchakato ambao unazungumzia mabadiliko ya kimfumo na kadhalika, si ndio? Kwa hiyo sio jambo la siku moja, sio jambo la siku mbili. Tukikwama katika hili kwa haraka sana tu tumepata tume huru ya uchaguzi tunapoenda kwenye chaguzi za mtaa 2024, tunapoenda kwenye chaguzi ya bunge ya manispaa 2025, kwa sababu tume hii tuliokuwa nayo, ibara ya 72 ya katiba, wote hawa ni wateule wa rais, ambaye rais huyu ni mwenyekiti wa CCM. Tunasema hapana, kwa haraka sana kuelekea kwenye kupata katiba, tukimbizane twende sanjari na tume huru ya uchaguzi. Tukikwama hili la katiba, tume tupitishe katika chaguzi salama ya kupata wawakilishi sahihi ambao wametokana na wananchi wenyewe. Hao wanaenda kuwa sehemu ya bunge la katiba, kwa sababu bunge la katiba linatumisha bunge la wananchi na baadhi ya wateuliwe. Tulikwama 2014 kwenye katiba kwa sababu ya kura za maoni, na wengi walipungua ni wana CCM. Hatutaki yao yajirudie, hatutaki kupita katika njia zile zile. Ni ujinga sana, ni ujinga sana kupita usiku kwenye miba uliyoiona mchana.
Shukrani. Shukrani sana. Shukrani sana. Anaitwa Mango Mapigo, anasema kwamba miaka miwili ya mama yeye kama rais kaitendea haki ya wasaidizi wake wanamwangusha sana. Anasema kwamba ila watu wangeenda na moyo wa mama Samia kuondoa mawazo mgando kwa kwenda Chadema ni Dhambi hawamtendei haki kabisa. Huyu ni Mago wa Mabibo. Nawe msikilizaji, unao nafasi ya kutuma ujumbe kwa kupitia nambari yetu hapa studio 07360607 06. Kwa upande wako, suala la katiba, mama kuzungumza, Omar Musa kuzungumza kwamba chama kiko tayari kabisa, chama cha CCM kiko tayari na yeye yuko tayari kwenda kuhakikisha kwamba katiba mpya inapatikana. Kwa ufupi kabisa, maana tumebakiwa na dakika chache, kwa ufupi kabisa labda
Mimi niseme kwa sababu kwanza Mheshimiwa Rais alishazungumza tayari, lakini hata hao wapinzani hawajui vuguvugu la sosi ya katiba mpya inatokana na nani na nani alizia na mpaka ingia katika mchakato walizia kwa rais wa ndio ya na kama nilizia au kupitia mchakato wote nikawa nimesimama tu, sio kama nilistopishwa, labda ni sio kama niligairishwa, alisiendelee, nilisimama. Kwa hiyo hata mama umeona juzi amejibu katika mbele yote, amejibu kule kwa kuona yake, lakini amejibu hapo kwa yake kwamba upo mchakato, na kama mtakuwa mnafuatilia kwa makini sana hizi habari, nakumbuka kuna mwanahabari mmoja, mwandishi wa habari Sam Kikeke, alikuwa anamfanya interview mama, na mama alikuwa anamjibu kulingana na vile anavyomuuliza. Yeye anasema watu wanataka, anasema watu wanataka kina nani? Akaambia wanasema huko wamekwambia wewe. Hata na nasa Sam Kikeke jinsi ya kutoka anashindwa, lakini kiuhalisia ni kwamba huu ni mchakato, na ni mchakato ambao unatumia pesa. Lazima uwezo wa kuepuka tu, kama alivyosema ndugu yangu, akasema jambo liende hivi na hivi, lazima litoke utaratibu mzuri ili iweze kwenda katika utaratibu ufikia. Lakini kuna swali dogo tu hapa, ndugu yangu amesema malaika hawezi akatoka CCM. Mimi kwa tu malaika anatoka wapi?
Kwa jinsi ambavyo kwamba hauna mkamilifu.
Hakuna malaika. Angetoa vipi?
Ni bora.
Unajua malaika anatoka kwao,
Kwa kumalizia Felix, ni dakika moja kwa kumalizia kabisa, labda ni kitu gani ambacho unaweza kuambia Watanzania hivi sasa?
Kwa kumalizia, kuambia Watanzania kutokea Kenya ni mafundisho kwetu. Wakenya wanatufundisha uzalendo. Uzalendo. Uzalendo sio kuwa ndio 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 ndio. Uzalendo ni kusema hapana katika ovu. Uzalendo ni kusema hapana katika uonevu. Uzalendo ni kukataa kwa unyanyasaji wa namna yoyote. Kwa hiyo Wakenya watupitisha katika mafundisho mazuri sana, na viongozi wetu hususan watawala basi watazame, wasisubiri mpaka nifike hatima wananchi tumewafika.
Sawa sawa. Kwako Omar, kwa kumalizia kabisa kwa ufupi.
Mimi nafikiri hapa maana ilikuwa miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita, miaka miwili ambayo imeongozwa na Mheshimiwa Rais, ambayo mimi nilikuja niligusia kama mara ya kwanza sikia nimesema katika swala hili, tumeona jinsi gani anavyoipambania na ilipotoka mpaka tulipofikia, na tumeona yenyewe tumekuwa mashahidi hata ile hela ilipokuja COVID, kila wilaya zilijengwa madarasa kwenye ujenzi wa shule.
Rais Samia
Lakini swala la afya, ninyi mmekuwa mashahidi, mmeona mazahanati yaliyojengwa katika kila wilaya na kila kata. Tumeona hata hapa tulipo kuna zahanati imejengwa kata ya Mikocheni, imejengwa hapo nyuma karibu na kituo cha polisi. Lakini katika sekta ya maji tumeona sasa hivi jinsi gani anavyohitaji kupambana kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anamfikia maji hapo alipo. Kwa sekta ya kilimo, na kama tulivyoona hapo, nilikuwa tunaongea hapo kwamba hiyo better building better tomorrow.
tomorrow.
Tumeona jinsi gani anapopambana kuhakikisha kwamba kilimo kile kinakuja kuwasaidia vijana, lakini kinakuwa kuwasaidia Watanzania kwa pamoja. Kama wasema agriculture is backbone.
Yeah, backbone of the nation.
Yeah.
Yeah. Okay, anasema kwamba habari hapo, naitwa Rod Jabari, anasema kwamba wa Kinyerezi, anasema kwamba miaka miwili ya Mama Samia amefanya kazi inaonekana, lakini tuwe huru kwanza, katiba ifuate. Wakati huu ni Mago Mabibo katuma ujumbe mwingine, anasema kwamba nina swali ACT, kuna namna gani hapa? Naam. Mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa mawimbi ya 106.5 Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hatimaye tumefika tamati kunako Kurunzi. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi tangia mwanzo mpaka hivi sasa tamati. Mada ambayo tulikuwa tunaizungumzia ni tathmini ya miaka miwili ya Rais Samia katika masuala ya siasa na maendeleo. Lakini nilikuwa na mgeni kutoka ACT Wazalendo Felix Kamugisha, mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia nilikuwa naye Omar Musa Omar, kumradhi, Musa Omar, yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu CCM wilaya ya Kinondoni. Nikushukuru wewe ambao ulikuwa nasi, niseme kwa hivi sasa endelea kufuatilia matangazo kupitia Mlimani TV, lakini pia endelea kusikiliza Mlimani Radio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.